Unafanya hivi unafumba macho alafu tena taa limezimwa. Kutoka hapo unafanya hivi, mwisho siku unajikuta unamkumbatia padi hapa, maombi yanakazana vibaya mno. Kitu gani?
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyo kwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa leo na Latifa. Tunapiga naye story kidogo na Latifa. Latifa, mambo vipi kwanza?
Poa, sijui wewe.
Poa kabisa. Nasikia bwana wale ndugu zako wale wanatamani sana. Yaani wanatamani sana warudiane tena, yani warudi kwenye familia yenu, wawe sehemu ya familia yenu.
Sio kweli. Yaani wao wataishi kwa kujiamini na kujipa moyo kwamba ipo siku wanaweza karudi kuwa kwenye familia yetu, lakini haiwezekani. Kwa sababu ninachoshukuru Mungu kwanza, jana kakaangu hamna kitu kanifurahisha kama wale walivyokuja kuomba samani alafu akawazingua.
Yeye alikataa kwamba anaogopa mauchawi uchawi yao.
Yaani hatutaki shobo. Kwa kifupi familia yetu haitaki shobo ya aina yoyote ile. Sasa wao wanavyokuwa wanaongea mambo yao wakawa wakifikiria kwamba sisi tumeshaamua na maamuzi yetu tumeamua wote tukiwa pamoja kama familia. Sio kama tumekurupuka eti huyu labda yuko hivi, yule yuko hivi, yule yuko hivi. Letu ni hili moja kama familia. Na nilishamwambia Khadija kwamba Khadija, tuache kama tulivyo. Tuache na maisha yetu. Sisi hatujakutenga. Sisi wetu ni familia yetu. Kwa ishi hivyo. Kakaangu kashaoa ila yeye hataki kulielewa hilo swala.
Wao wanachosema yule mwanamke aliyeolewa sasa hivi watamfanyia kitu kibaya, na kikubwa wanachosema ni kumshusha bushi.
Wamshushe matambara, wamshushe busha, wamshushe wanavyojua wewe. Yaani hawawezi. Kama unavyonisikiaga ninavyoongea, sisi hii ni kamati ya ushindi kwa sasa hivi. Tifa kama Tifa kuhusiana na familia yangu nimejipanga. Yaani ninavyoongea nimejiamini na nimejipanga, sikurupuki. Yeye naongea kikamilifu kwamba mimi najiamini. Siwezi nikakurupuka tu eti nikawa naongea maneno ambayo mimi sina uhakika nayo. Naongea nikiwa nimejiamini. Familia yangu mimi sio ile wanaoijua, tumechoka na mizinguo hapa na pale. Tumejipanga. Yaani kwa kifupi nimejipanga kuhusiana na familia yangu. Na huyo Khadija anaposema kwamba yeye sijui atamshusha ifi yangu busha, hana uwezo huo. Kwa kifupi tu nimwambie tu ukweli. Ila kama anajiamini basi ajaribu.
Anasema na wewe mwenyewe vile vile inatakiwa uingie umomo kwenye mkombo upigwe kitu. Kipindi kile ulikuwa unatembea unapiga viduku, sasa hivi utakuwa unapiga kama mayai.
Ilikuwa ilifanya nini? Ilikuwa. Sasa hivi sio kwa sasa hivi, yani ninavyokuambia sio kwa sasa hivi. Nimejipanga. Na kama anasema kama mimi nitatetema kama Mayele, ile yani hiyo sio kesi. Ni swala la kawaida. Tena nitamshukuru sana nikiwa natembea barabarani natetema kama Mayele kwa sababu ndo timu yangu. Sio ananielewa? Hiyo ndo timu yangu. Eti nimekaa nafanya usiku na mchana. Hata Mayele mwenyewe atanionea huruma. Sio unanielewa? Kwa sababu naifagilia, yani namfagilia kwa kifupi. Kama ndo nitapewa pozi hilo, sitolikataa. Nitamshukuru kwa upande fulani. Kwa sababu nitazidi kuwa superstar zaidi ya hapa nilivyo.
Wewe huna shida naye.
Yaani sina shida yoyote. Yaani kama ananifanyia hivyo pia pambe. Yeye afanye kama anajaribu kweli kuwa ataweza, kama anifanye anavyosema yeye, basi yeye ajaribu. Na kama ataweza kweli yeye bingwa.
Okay. Unachukuliaje ile kwanza tu kwamba Mama Khadija, unajua yule ni mama mkwe, maana yake ameenda kupiga magoti kwa Juma. Ili leo ili wewe unalichukuliaje kwanza? Unalionaje?
Mimi kwanza yule sio mama mkwe wangu. Alikuwa mama mkwe wake Juma. Kwa sababu mimi mwenyewe ni msaliti kwangu. Yule mama ashaye kutembea na mume wangu wa zamani. Si unanielewa? Kwa sasa hivi mimi siwezi eti nikasema ni mama mkwe zilipendwa. Kwa hiyo yani mimi kama mimi namchukulia tu yule ni mtu ambaye ni mshenzi wa kuharibu familia za watu. Na sio mtumishi kama anavyojitangaza yeye. Yule ni mshenzi wa kuharibu familia za watu. Kwa hiyo mimi namchukulia tu kama mtu wa kawaida. Na wala hawezi kunifanya chochote kile ambacho yeye labda amekaa amekusudia na huyo mwanae eti kwamba nani anaitwa Latifa tutamfanya tunavyotaka sisi, sio kweli.
Siwezi kukubali.
Yaani mimi ndo Latifa, nimejipanga, ninajiamini, siongei eti kwa sababu labda eti nataka kufurahisha watu, hapana. Labda ajaribu tu bahati yake.
Sasa uhofi.
Yaani naongea kwa kujiamini, siongee kwa kufurahisha watu. Labda watu labda watasema Latifa labda maneno mengi, ajifanye yeye mbabe kama ninavyoambiwa mimi Mandonga sasa hivi. Mimi Mandonga endapo umenizingua tutazinguana. Lakini Mandonga mimi pia najiamini katikati yangu. Mimi sina Mandonga wowote ule. Ila mimi najiamini. Latifa yule wa zamani sio sasa hivi. Mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Naongea kila siku na najiamini. Na tangia nilivyoanza kujiongelesha kwamba mimi najiamini, hamna mtu yeyote aliye kuniingilia katika mwili wangu au katika maisha yangu.
Okay, wewe katika tathmini yako, hawa watu kwenye familia yenu wanang'ang'ania nini? Nini kikubwa wanachong'ang'ania?
Bwana, mimi mpaka sasa hivi naweza nikasema kwanza, mara ya kwanza nilikuwa siwaelewi. Ila kwa sasa hivi nimeshafikia sehemu nimewaelewa kwamba anachotaka sisi kwetu sisi ni nini. Wao walichokuwa wanategemea katika maisha yetu sisi tutakuwa ni watu wa kudhalilika kila kukicha. Ni watu ambao wa kunyanyasika kila panapokucha. Wanatufanya, yani watufanye wao wanavyotaka wao na sio sisi tunavyotaka sisi. Yaani sisi kama sisi tukiamua maisha yetu yaende hivi, wao hawataki. Wanataka wao yafanye hivi wanavyojua wao. Asa sisi tumeligundua hilo. Kwa wao, wao walikuwa wanataka sisi tuzalilike na sisi hatuwezi kudhalilika kwa sababu yao. Sisi sio wale wa zamani. Napenda kuwaambia tu kitu kimoja. Sisi sio wale wa zamani, tumejipanga. Aswa aswa mimi Latifa nimejipanga kuhusiana na familia yangu. Siwezi kuacha familia yangu izalilike kamwe. Nitapambana mpaka dakika ya mwisho.
Na unaonaje kwa dalili yao hivyo wanaweza kashinda kweli wakaivuruga ile ndoa?
Sio kweli. Ndoa yangu mimi ipo pale pale. Ninachosubiri ni siku mbili mama mkwe alizonipa, nimfuate mwanangu nikamchukue, niweze kujua kwamba ndoa yangu ipo au haipo. Ila ndoa yangu mimi ipo na hamna mtu yoyote anaweza kuivunja.
Ndoa ya kakako Juma, yani kwamba hao wanavyoendaenda akina mama.
Yaani so nimetrendisha ya kwangu mimi, ya kakaangu ipo kwa sababu ishafungwa. Mpaka sasa hivi ipo. Ni mtu na mke wake wanaishi kibosi tu. Familia ipo na inaendelea. Yeye mwache mfamaji aishi kutapatapa siku zote. Mfamaji ataongea maneno ambayo hata hayaongeleki kwa sababu tayari kashakosa. Ushaambiwa fisi kosa nani nyama, hata majani anakula. Yule kakosa nyama, majani hayataki, anang'ang'ana kula nyama kati imebaki mifupa.
Kuna watu wana wasiwasi kwamba wale mama Khadija na mwanae wana wasiwasi kwamba anayeolewa ni Salama. Kuna dalili za ukweli hapo?
Kusema ukweli, mimi kama wifi, kusema kweli siwezi kutamka hilo neno. Ila inawezekana kwa sababu Salama pia naye ni mwanamke.
Unaona wote, hakuna hata mmoja aliyetuthibitishia. Wote tu wanatuambia hivyo kwamba hata akiwa Salama akiwa nini hata
Ndio maana na mimi nasema Salama pia naye ni mwanamke. Inawezekana akawa ni yeye au la sio yeye. Ila pia inawezekana.
nyinyi hamna shida.
Hatuna shida sisi mwanamke.
Anayeletwa na kaka yenu ndiye wifi yenu.
Tunachohitaji tu ni mwanamke tofauti na yule.
Siwe tu mchawi. Hivi kwa nini mawifi wanakuja kuleta mambo ya wanga kwenye familia za watu kama alivyowafanyia wewe wifi yenu?
Yaani mimi ninavyokuambia, yule mimi ni wifi yangu mimi. Sisi mawifi ndo tunaonekanaga siku zote tunafarakanisha familia za kaka zetu. Lakini mawifi nao pia waloolewa pia nao pia wanakuaga na itilafu zao. Huwezi amini, mimi sijafarakanisha ndoa ya kaka yangu. Ila isipokuwa wifi yangu waloolewa kaifarakanisha ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe miwili, ikiwemo yeye na mama yake mzazi alomzaa. Leo hii mimi nalaumiwa kuhusu nini ikiwa kila mtu analifahamu kuhusiana na hilo swala? Lawama ninayopewa mimi ni ipi?
Kwamba mawifi na nyinyi mnachochea, labda wewe unasema bwana wewe ni rafiki wa Mama Salama, kwa hiyo unasema Mama Salama njoo kae hapa haina shida, njoo mwanao akae hapa.
Sio kweli yule kama wamependana huyo sijui Salama sijui ni nani, mimi sijui mnasema nyie. Ila kama atakuwa ni Salama, kama atakuwa ni nani, wamependana wenyewe wawili. Mimi siwezi kuingilia kwa sababu alompenda kakaangu. Mimi naingiliaje? Alompenda kaka mimi ndio wifi yangu. Huyo mwingine mimi anihusu.
Okay. Labda wale watu wanasema kwanza wamesema wameokoka kwa ajili ya kumvuta kaka yako ili waachane na mambo ya kichawi, kwamba wameacha mambo kabisa ya kichawi, lakini nyinyi bado hamtaki kuamini. Kwa nini?
Atuamini kwa sababu hii moja. Yaani Mama Khadija kama Mama Khadija, Wewe unavyoona kaokoka nini? Yule mama kama nilivyosema, kuna siku nishawahi kusema yule mama hajaokoka kwa sababu moja au mbili, na sitamka sasa hivi. Yule mama ndiye anajibana anapokuwa anaenda kanisani. Ni mtu ambaye anaenda kanisani kwa sababu unajua kabisa kuna kitu fulani anakifuata kule kanisani, sio kama anaenda kwa ajili ya maombi. Licha ya hivyo, haya maombi unamtoa padri huko nyumbani, sijui wapi kanisani, unamleta nyumbani kwako. Afu nyumbani kwako hapo unazima taa. Maombi gani yanozimwa taa jamani? Ushakuyaona wapi?
Watu wanavyoomba si kawaida, wanakuwaga giza, yani wanafanya maombi ndio maana wanafumbaga macho.
Jamani, fumba macho basi. Ikiwa unaomba uko rohoni, unamwabudu Mungu wako, unapofumba macho ina maana tayari unamkabidhi Mungu maisha yako na sio giza la taa. Umefumba macho hivi na sio giza la taa. Unapokuwa unaomba unamaanisha eti unafanya hivi, unafumba macho alafu tena taa limezimwa. Kutoka hapo unafanya hivi, mwisho siku unajikuta unamkumbatia padri hapa, maombi yanakazana vibaya mno. Kitu gani?
Kumbatia mchungaji.
Tumechungulia na tumeona live, sio kama naongea hapa labda natendisha uongo, ni vitu ambavyo nimevishuhudia kwa macho yangu, kwa sababu sisi ni watafiti.
Si wanaizima hata nyinyi mmeonaje, mnawasingizia?
Tumeenda na vitochi vyetu vya simu, tukavimulika kishikaji, tumeenda dirishani, yule dada anavomba maombi, wezi amini nani, ndugu mtangazaji, yani maombi yanaombwa, yale maombi yule mama kwanza ameanza, sijui baba jina la Yesu, sijui na nini, mchungaji kaenda kaenda kaenda, mara jamani, maombi yapo ya design hiyo. Tumeshuhudia live na nataka siku nikushuhudishe live ili na wewe ugundue hilo swala. Sio kama naongea mimi labda nabuni au namuongopea yule mama labda simpendi. Naongea vitu vilivyokuwa live ambavyo naviona.
Latifa, hili jambo ni la kweli.
Yaani ni vitu ambavyo naviona na nimeshawahi kuviona. Na kilikuwa kinanikera kweli, nilikuwa nafikiria ni lini mtapita ili niwaite niwaulize. Ni mnioji niongee dukuduku langu lilokuwa rohoni. Nilikuwa nateseka.
Alifanyaje?
Jamani, sio nikwambieje. Ilikuwa majira ya saa 2.
Na wewe ulikuwa unatoka wapi?
Nitoka kwangu kama kawaida yangu kukusanya ratiba zangu za mambo ya umbea umbea wangu mimi na Mama Salama. Tuko Mama Salama, mimi nimetoka kwake. Ananisindikiza nirudi kwangu. Njia tunaopita kwa Mama Khadija. Si unanielewa? Tunasikia maombi nje ya meshababi. Shakala basi na nini na nini. Ndugu yangu, hapo vipi kama vipi tupite tuchungulie. Bwana, tumemshukuru Mungu sababu tuliloliona hatukutegemea kwenye maisha yetu kama tutakuja kukutana na swala kama lile. Huwezi amini tumefika pale. Tulipofika kwanza tukaanza na masikio, achana na tochi. Tunafika pale na masikio yetu tunakuta pale mapazia yameshushwa, taa zimezimwa. Taa zimezimwa, tunasikia maombi ndio yametaradadi. Watu ukiangalia hivi kwa ufasihi kwenye majicho yetu ya chabo tukaona kwa mbali. Sasa kwa nini tuone kwa mbali tutese macho yetu, mwisho wa siku yapofoke? Bwana, tuna vitochi. Sababu wale kwenye mahaba mazito ya maombi walikuwa wafikiri kama kuna watu wanaweza kuwachungulia kwa muda huo. Padri na mwenzie Mama Khadija, huwezi amini, mimi si ndio huyo, si mchungaji.
Padri au ni mchungaji?
Mimi nikaanza, nikamwambia Mama Salama subiri kwanza, nitakupa na wewe simu umulike. Mimi nikiangalia hivi namuona Mama Khadija yule pale, huwezi amini. Maombi yamesha katika jina la Yesu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Amen. Hiyo mihagi ninavyokuambia ndugu yangu mtangazaji, hiyo mihagi mimi mwenyewe nilichoka. Watu wamekumbatiana, watu wamekumbatiana, si chini ya nusu saa. Kama ndugu yangu, mambo yasiwe mengi, kaonekana mimi mnafiki. Bwana, chukua na wewe. Ndugu ananiambia mule mule, ndugu yangu mule mule. Hujaongopa. Huyu mama kumbe mshenzi kiasi hicho. Anakaa sisi kututendeshia mambo yetu. Sijui hivi na hivi, kumbe mwenyewe ana mambo yake kibao. Ili limefika gazetini na ndio maana leo tumelileta live bila chenga. Yule mama mnafiki mzadiki anajikuta yeye kamrudia Mungu, kumbe mshirikina vibaya mno. Mama mzadiki haendi kanisani kwa ajili ya kuomba, mama anaenda kanisani kwa ajili ya kutafuta mabwana.
Oh, mpe kwanza ushauri hapa mwishoni hapa, maana ni kama anamchezea Mungu hivyo, anafanya utani na Mungu.
Kwa kweli bora sisi ambao tumekaa kwanza kwa sasa hivi bado tupo sana. Ila yule mama anambipu Mwenyezi Mungu. Kwa staili tulioiona sisi, kwa kweli hapana. Mimi ninachopenda kumwambia Mama Khadija, Mama Khadija, sisi ndugu zako tumekuona live. Kwa sababu huko mbali na sisi, sisi ni majirani zako, ulipo tupo. Sisi tumekuona jamani kwa macho yetu, sio kama tunakusingizia, wala hili ni gazeti fake, hili gazeti original. Tumekuona Mama Khadija, kama umeamua kweli kumrudia Mungu, mrudie kwa mikono miwili, na sio kwenda kanisani kwa ajili ya kutafuta watu, kuwatega, kuwafarakanisha na Mungu wao. Pengine mchungaji yule alikuwa tayari yuko na Mungu, ila yule mama ni mshirikina, kashamloga roga baba wa watu, kaingia kwenye huu mtanange bila mwenyewe kujijua.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivi na Latifah. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.